Baada ya klabu ya soka ya Young Africans kuweza kumtangaza mtendaji mkuu mpya ambaye ni Andre Mtine kutoka pale nchini Zambia, mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania Shaffih Dauda ameweza kuibua jambo ambalo pengine sisi tulikuwa tulijui. Anasema kwamba kumbe alikwisha fungiwa maisha kuweza kujihusisha na soka pale nchini Zambia, na anasema kwamba Andre Mtine alikamatwa na mamlaka nchini Zambia kutokana na sakata la utakatishaji wa fedha wa kiasi na wizi wa kiasi cha kwacha milioni 100 sambamba na maofisa wawili waandamizi ndani ya benki ya Posta ya Zambia. Wahusika walikuwa Mtine, a Football Association of Zambia FAZ, Financial Manager Gilbert Kapombwe na Financial Accountant. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini pia Mtine alikamatwa na mamlaka ya uhamiaji nchini Zambia mnamo tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2013 majira ya saa 6:30 mchana kutokana na kuvunja sheria za uhamiaji kwa wachezaji watatu ambao ni Stoppila Sunzu, Nathan Sinkala na Ransford Kalaba, ambapo baadaye waliitwa kutoa maelezo na wakaachiwa. Hivyo ndivyo ilivyo. Anasema chanzo ni kutoka Lusaka Voice. Lakini pia Mtine inasemekana kwamba alishawishi wachezaji Nathan Sinkala na Stoppila Sunzu wasusie mechi ya tatu ya taifa la Zambia dhidi ya kikosi cha Japani huku pia FAZ wakisema wazi yeye ndiye chanzo cha mgogoro kati yao na klabu ya soka ya TP Mazembe kutoka pale nchini DRC Congo. Pia anasema kwamba alifungiwa kuweza kujihusisha na soka pale nchini Zambia. Hivyo ndivyo ilivyo. Chanzo ni kutoka Lusaka Voice, lakini Shaffih Dauda ndiye ambaye ameweza kuibua taarifa hizi ambazo pengine sisi tulikuwa tufahamu. Kazi yetu ni kukusogezea taarifa ambazo zinatoka hapa nyumbani. Hakikisha umesubscribe, endelea pia kutazama video zetu kutoka hapa nyumbani Tanzania.